Yangu tatizo lako bado linaendelea.
Mimi mwenyewe hata sielewi kwa nini bado inaendelea. Kwa sababu daktari aliniambia kwamba nikimaliza dozi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi bado inaendelea.
Au umetembea na mke wa mtu?
Nini?
Amna bwana, kutania.
Kwa unacheka, unaona kwamba hili jambo ni zuri, sio?
Basi. Sasa unaenda wapi?
Babe.
Sasa unaondoka, unaondoka ondokaje yani?
Kuondoka kivipi?
Kwa hiyo ina maana ndani leo hatuli.
Tunakula.
Sasa tunakula ni moja acha ila kula au tunakula majani?
Hivyo vitu ambavyo nataka kupika mimi nitaenda nivinunue afu nitakuja navyo hapa tutapika. Sawa?
Haya mambo yameanza lini?
Hii ratiba inayokuambia ndio inaanza leo. Kuanzia leo mimi nikitoka hapa nyumbani unanielekeza kitu gani ambacho unataka upike, mimi nakwenda nanunua, naleta hapa tunapika. Sijui ushanielewa?
Basi sawa. Wewe nenda kanunue. Na ukirudi hapa nyumbani unakuja kupika mwenyewe, mimi sipiki.
Kupika tu wala hamna shida. Napika mwenyewe, lakini ninapopika hakikisha wewe hugusi chakula natakacho. Tena ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mimi ili nisije nikapika hapa, naenda nakula huko huko, nikirudi hapa mimi nakuja kulala tu. Sijui unanielewa? Kwa sababu haiwezekani mimi kila siku hapa nyumbani naacha shilingi 15,000 alafu ugali kama niko jela. Ukibadilika sana unapika dagaa. Hela nyingine unapeleka sijui kwenye michezo unaenda kucheza. Kwa hiyo una mchezo wa kuchezea hela, si ndio? Huo mchezo toka umeanza kucheza mimi nina faida na huu ipi? Sijawahi kuona faida yake yoyote. Unapeleka hela kwa vijumbe.
Utaninyoosha, tutanyoshana. Nitakunyoosha na wewe safari hii. Samahani kakaangu. Vipi mpango tayari?
Mkaa wako tayari wapo.
Aya, asante.
Ah, lakini dadake,
Ehe.
kama hutojali unaweza ukanitajia jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Oh, Tina. Una jina zuri ila halijakuzidi wewe mwenyewe.
Vipi kwani mbona saga nyingi?
Hamna, sio la kawaida. Samani, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Yeah.
Ah, asante.
Hapo.
Samani Monica kwa kupotezea muda wako.
Bila samahani.
Lakini nia na mazumuni ya kusimamisha hapa, mimi kuna kitu nataka nikueleze.
Kitu gani Tony?
Monica, mimi kusema ukweli nimetokea kukupenda na nimevutiwa na wewe. Nakupenda sana Monica. Please, naomba nikubalie. Kwani
Mbona haraka haraka hivyo?
sio haraka. Unajua kila jambo lina wakati wake. Na huu unahisi ndio wakati sahihi wa mimi kueleza hisia zangu juu yako.
Mi naomba muda wa kufikiria, maana mambo mazuri hayahitaji haraka.
Muda wa nini sasa? Maana mimi nakupenda na unapozidi kuweka muda nini unakuwa unazidi kuumiza moyo wangu.
Ndio maana nimekwambia hivi, nahitaji muda wa kufikiria.
Basi sawa, saidia namba zako za simu.
Lakini Naomba unipigie mchana, usiku usinipigie.
Monica mpenzi,
Niambie mume wangu.
Unajua moyo wangu nakupenda sana wewe, na sitamani kuja kukuacha kwani kadri siku zinavyozidi kwenda upendo unazidi sana kuongezeka juu yako. Kiukweli nakupenda sana,
Kweli mpenzi wangu, hicho unachokisema kipo sahihi kweli?
siwezi kukudanganya. Nakupenda tena sana na ninakujali na nitakuthamini na nitakutunza kwa moyo wangu wote.
Basi kama ndio hivyo, nitaenjoy sana maana nakupenda sana.
Kuhusu swala la kuenjoy, utaenjoy sana tu, yaani zaidi ya hapo, kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli? Basi niahidi kama kweli utakuwa na mwanamke mwingine tofauti na mimi.
Nakuahidi mpenzi, siwezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote zaidi yako, kwani wewe ndiye malkia wa moyo wangu. Nakupenda sana.
Kweli kipenzi? Basi kama unanipenda, naomba unipige busu kwenye shavu. Ah, jamani, umenisisimua. Nakupenda ujue, sitamani kupoteza kipenzi changu. Sawa.
Hivi mama uliongea naye?
Mama,
Maana mama mkubwa juzi alinipigia simu aliniambia mama anaumwa.
kwa hiyo
Kwa hiyo inabidi tuende tukamuone.
sijapewa taarifa zozote kuhusiana na mama. Kwa hiyo kama wewe umepewa hizo taarifa unaweza ukaenda mwenyewe. Sababu kama wangeona kwamba kuna umuhimu na mimi kuniambia hizo habari wangeniambia. Lakini kwa sababu wamekwambia wewe peke yako, basi unaweza ukaenda mwenyewe.
Monica, sasa tumekuona vipi? Mbona simu yako haipatikani?
Simu yangu niliangusha, ila sasa hivi nimerenew line mpya. Niambie.
Ah, safi tu. Sasa sikia, nataka kualika kwenye shughuli kakangu anaoa siku 3 hivi zijazo.
Mbona haraka haraka shoga yangu kunipa taarifa mapema?
Sasa ningekualikaje wakati simu yako haipatikani?
Sawa shoga yangu, mimi nitakuja. Vipi vijola vipo?
Vipo ndio, ila nataka kuchukua kendi baadaye. Vipi tukuchukulia?
Sawa, anichukulie. Nitakosaje kwa mfano? Wewe ni udugu wangu. Nakupenda sana ujue. Vipi shoga yako Maya umemwalika?
Jamaa achana naye haya kuhusu.
Sawa bwana.
Haya, kwa Mungu na zangu.
Hapo.
Basi sawa, kwa sababu nakupenda, basi sawa, tusimame tu hapa hapa, tunaweza tukaendelea kuongea maongezi yetu.
Kweli?
Kweli, kwa sababu sijawahi kuona mwanamke mrembo kama wewe.
Nataka kunijaza bwana.
Kweli nakupenda.
Sasa hizi.
Salama.
Ha.
Hamna, wewe mtu kumshangaa mtu ndugu zangu.
Ah, Shem vipi?
Safi. Karibu Shem.
Asante, habari za hapa?
Nzuri.
Shem, vipi Tony nimemkuta?
Tony hujamkuta, Tony katoka.
Manake nilikuwa na shida naye hapa, nimekwenda mpaka ofisini kwake pale, nimekuta amefunga. Na mimi nilikuwa na shida na funguo.
Sawa Shemu, tuachane na hayo mambo ya funguo. Kwani Shemu mimi mbaya?
Ha?
Mimi mbaya? Hebu nakaa vizuri.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kama uelewi twende ndani, utanielewa vizuri ukishafika ndani.
Hivyo wewe ni mshenzi eh? Wewe ni mpumbavu? Unajua nakuheshimu ukiwa kama shemeji yangu, lakini kumbe una mambo ya kijinga namna hiyo.
Mungu wangu, nataka kufanya nini tena?
Sasa bwana Tony,
Naam.
na kuna mishe mimi nimepata huko mkoani.
Ni mishe gani?
Unaona, ipo mishe moja tu hivi nimepata huko mkoani, kwa hiyo hivi karibuni inabidi niondoke. Kwa hiyo wewe pale ofisini inabidi uendelee kukimbiza.
Kuhusu hilo swala wewe ondoa shaka. Ni pale nitakuwepo, nitakimbiza kama kawaida pale. Ukirudi tutaendelea, haina shida.
Lakini sasa kitu kimoja cha kuzingatia pale ndugu yangu, inabidi kuweza kuwalinda wateja wetu, sababu walikuwa tayari washazoea kutuona tuko wawili. Wakukuta peke yako anaweza kaona labda kama quality imepungua, huduma kidogo imepungua kwa wateja. Inabidi tupambane tuweze kuwalinda wateja wetu.
Wateja wale watalindwa. Na najua unaelewa mwenyewe kazi zangu, sinaga shombo. Wateja pale watakuja, wewe ukija mwenyewe utashangaa, utakuta umeongezeka, sio kupungua. Utafurahia huduma, utaitana na kuitana, watajaa pale. Mwenyewe utashangaa jinsi ilivyokuwa.
Na hicho ndo kitu ambacho nakitarajia mimi kukikuta. Inabidi tuwalinde wateja wetu, fanya kazi kwa ubora ule ule, kwa quality ile ile, ili kuendelea kujenga uaminifu kwa wateja wetu. Au vipi?
Hilo sijali, wateja utakuta wamejaa, mwenyewe utafurahi yani.
Basi bwana, mimi nisiwe na maneno mengi sana, inabidi nikafanye maandalizi kwa ajili ya safari yangu. Niibuke hivyo mkoani. Sijui nafikiri kama mwezi mmoja hivi nitarudi.
Basi sawa, safari njema.
Basi poa bwana, ndugu yangu, hamna shida.
Sawa.
Unakionaje kwa kijola?
Mbona pendeza hivi? Ilikuwa wapi hiyo?
Ile sala ulikuwa tayari kuinunua ndio ameinunua.
Yaani kuangalia hapo kwenye simu na hapa kawaida vitu viwili tofauti.
Unataka kuniambia hii ni snap? Niache.
Bwana, nataka kusahau. Kwani vipi? Wewe ni mwanamke akotokea nini? Hata siuelewi. Zamani ulikuwa kama ndugu, kama partner. Alipomwanika utamkuta Maya. Kwenye shughuli, mtu wowote vijora sare. Kwenye kuchamba mtu namba moja. Sasa hivi vipi? Kuna usalama?
Kwa nishaharibu ninakuja hapa kwako. Niambie kama nimeharibu kuja kwako. Maana kama ushakuwa unanifukuza sasa.
Sijauza kwa ubaya jamani, tushawazoea nyie kama ndugu. Nimeuliza tu kujua.
Kama umenichoka na umeamua kunifukuza hapa kwako niambie. Kwa sababu hizo habari zingine unazoleta hapa tofauti na mada tuliokuwa tunaongea.
Ha?
Hani.
Sasa nenda wapi? Mbona vaa viatu? Wakati bado hajamaliza.
Kwa heri mama, maana ushanifukuza tayari. Hizo mada zingine ulizoziongelea mimi hata zinihusu. Tajua mwenyewe.
Sasa kitu ungepata ajabu ni kipi? Kama hapa nitaje ondoka.
Vipi Shemu?
Safi, vipi?
Safi, mzima?
Mzima, habari gani?
Salama. Vipi Shemu?
Vipi kuhusu nini?
Kuhusu ile swala nilikuwa nimekwambia.
Hivi wewe ni mjinga eh? Wewe ni mpumbavu. Bado ni mshenzi mshenzi. Yaani unajua siwezi kuamini kabisa kwamba hicho kichwa chako hakina akili hata kidogo. Unajua siku ile wakati unaniambia vile nikajua pengine ulikuwa umelewa au pengine ulikuwa una stress zako na shida. Kwa hiyo siku ile ulichokuwa unaniambia ulikuwa uko serious kabisa.
Ndiyo, mimi nakupenda.
Wewe, wa ujinga naomba uache kabisa. Sijui unanielewa? Kaa mbali kabisa, usiyafuatilie maisha yangu. Kaa mbali kabisa. Yaani ukiniona mimi kama vile mwizi ameona kituo cha polisi. Sitaki kabisa unifuatilie. Shenzi kabisa.
Kosa adabu. Badilisha basi haraka haraka hapo.
Badilisha nini?
Sasa uelewi kwani huku sisi tumekuja kufanya nini?
Lakini si niambia unapeleka kwako.
Kule kwangu jao, kule wapangaji wamejaa kwa sasa kule tunafanyaje?
Jamani, kubadilisha chafu hivi.
Kwa leo tu mpenzi wangu, fanya leo tu. Au hujanimisi?
Nakumisi basi tufanye basi haraka haraka.
Sasa Maya, mimi nafikiri kwamba siku ya kesho nitaondoka, manake nitasafiri. Kwa hiyo nilichofikiria hapa kukifanya ni kwamba nitakuchukua, nitakupeleka kule kwa bi mkubwa ukakae naye kwa kipindi hicho. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo kinachokufanya wewe unichukue nipeleke kwa bi mkubwa ni
Unajua Maya, huko ninapoondoka, huko nitatumia gharama ambazo zitanibidi mimi kutumia kwa ajili ya chakula na mahitaji mengine. Sasa kwa gharama hizo nazotumia bado tena nikutumie na wewe hela ya kutumia hapa nyumbani inakuwa sio. Ndio maana nikaona bora nikupeleke kwanza kwa bi mkubwa kule ukakae naye kwa muda huu mfupi ambao nitakuwa nimesafiri. Sijui ushanielewa.
kumbe ishi kukaa mimi peke yangu tu hapa. Basi sawa, mimi nitaenda kumchukua wifi tutakaa wote.
Kwa sasa unajipangia kitu cha kufanya. Eh? Mimi nimekwambia wewe uondoke hapa. Sijakwambia umchukue nani uje ukae naye. Ningefikiria hivyo ningemleta mwenyewe. Lakini mimi nimetaka wewe uondoke usiwepo hapa. Eh? Wewe umekuwa unajipangia tena kitu cha kufanya.
Hivi mwanaume unaongea mwenyewe uone hata aibu. Mama ameumwa mpaka amepona. Hatujaenda hata kumuona. Leo nichukue mimi nipeleke kwa bi mkubwa wako. Siendi. Kwa hiyo niache tu, nitajua mwenyewe wapi naenda kukaa.
Tatizo lako wewe ni moja. Wewe tatizo lako ni mbishi. Kila ninachokwambia lazima ubishe. Kila ninachokwambia lazima ubishe. Haya sasa utabaki mwenyewe hapa nyumbani. Utaishije?
Nitajua mwenyewe nitaishi vipi. Ila ndio nimeshakwambia kwa mama yako mimi siendi.
Haya bwana. Uamuzi ni wa kwako.
Wewe Monica.
Tina vipi?
Ah, safi Monica mzima.
Mimi mzima.
Mama kupigia simu siku zipatikani.
Shoga yangu, simu yangu ipo kwa fundi, si nikwambia imeharibika.
Naona kwa maskini yako umezidi. Siku ichukue.
Hebu bwana, hebu niache. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu siku hizi.
Ah, siku hizi unanona.
Naona wapi?
Mtoto wa watu na baya.
Siwezi kukupita wewe, ulivyonenepa. Mashavu tila lila.
Ah.
Shoga yangu huna baya.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naelekea nyumbani.
Tuliona nyumbani.
Au nyumbani unapika pilau shoga yangu?
Pilau hilo vipi?
Sasa mimi ndo naondoka hivi.
Aya, safari njema.
Lakini kuna kitu kimoja inabidi uzingatie sana. Sio mimi naondoka, wewe ndo uchukulie hii ni nafasi ya kuweza kufanya mambo yako mengine ya kijinga. Yaani mimi huko nilipo nikisikia taarifa yoyote mbaya kuhusiana na wewe na uwezo nikaja mara moja. Sijui unanielewa?
Haya, nimekuelewa.
Okay, sawa, mimi nakwenda. Kwa hiyo haunisindikizi?
Nikusindikize kwani mwenyewe sasa ndo pajue. Mapenzi yao yameanza lini? Ndaga bwana.
Haya. Lakini zingatia sana ninachokwambia.